Wajua mimi nimepata habari kwamba kuna ngoma za uchumba zinaenda kufanyika hivi karibuni. Umepata hizo habari wewe?
Leo inaonekana kutanyesha mvua ya mawe.
Ni heri inyeshe tujue pavujapo.
Kuachwa.
Ameachwa na nani?
Mpenzi wake wa roho ameamua kumtoroka.
Hayo asema Shunu ni ya kweli.
Mwendo wake wa mikogo.
Ngoja, naona wanitafuta na sasa hivi utanipata.
Dada Umi, hakuna unyonge kama kuachwa na kiumbe ukipendacho.
Acha usiku mwanangu. Umefanya vizuri kuamka kabla sijaenda shambani.
Kwani shangazi, kuna nini?
Mjumbe wa mtawala Rongwe wa Mwarongwe alikuwa hapa na ujumbe.
Ujumbe gani huo?
Mbiu ya mgambo ikilia mwanangu, jua kuna jambo.
Haya basi, nipashe shangazi.
Tutakuwa na ngoma za sheshe huko kwa mtawala.
Ngoma za upepo ama za kuzua mizuka na vitunusi?
Awe nawe. Kutakuwa na ngoma za uchumba, mwana wa mtawala Rumba wa Rongwe.
Uchumba tena?
Ehe.
Kisha nina shauku na hili.
Kivipi?
Maana Rumba anaye mchumba tayari.
Hizo ni porojo zisizo na msingi. Eh? Jiandae ukakate mauno mwana wa mtawala akakuone.
Lakini shangazi, hizo ni ndoto za mchana. Mpinzani wangu Kidege alijipiga kifua kwamba yeye ndo mchumba wa Rumba.
Alijivisha kilemba cha okoka ili kudanganya watu. Wewe jitayarishe, ukadhirishe kuwa unaiweza sheshe mwanangu.
Lakini shangazi, sijui kunengua kiuno na hata kusakata rumba. Nawaachia hao magwiji wenye viuno akina Kidege wakapate kukaranga. Mimi ni kiberengo mnyonge kama msonge.
Jamani mwanangu, kwa nini unasema hivyo? Eh? Mungu mwenyewe alichukua muda wake wa ziada kukuumba, ukaumbika na ukakamilika mwanangu. Hebu jiangalie, unajifananisha na Kidege wewe?
Lakini shangazi, bado nina maumivu miguu na kiunoni mwangu.
Hilo lisikujalishe mwanangu. Mimi nitakukanda kwa mafuta ya mbono na simini mpaka uwe sawa. Na kama ni haya mauno haya nitayakanda mpaka yalainike. Mwana wa mtawala lazima aone haya mauno, eh? Sawa?
Asante shangazi.
Hebu tuende nianze kukukanda. Pole mwanangu. Yaani nataka kukuharibu tu.
Mbona sikuelewi? Ama umeanza kuwa mahoka?
Zaidi ya mahoka. Mpaka nitakapotoa roho yako niitafune kama nyama mbichi.
Kisa
Kivipi unalipiku penzi langu kwa Kidege kwa njia ya mkato?
Sielekei kupata vizuri. Unalenga wapi?
Acha kujifanya mnazo. Wakati mmemchukua mpenzi wangu Kidege.
Sikujua. Kumbe Kidege alikuwa wako.
Ndiyo.
Sikiza, Kidege nimemuhusudu sana na niko tayari kufa kwa ajili yake.
Sasa sikiliza wewe kijana, mapenzi hapiganiwi kwa vita vya mateke na ngumi. Tumia maneno matamu, maneno ambayo kwamba anaweza kumtoa nyoka pangoni.
Na mbona unatumia choo na pesa za babako?
Muda bado unao wa kuitetea nafasi yako, uwanja bado uko, jipiganie kidume.
Sikiza, mapambano yataendelea.
Wewe.
Ndo huyu hapa Mboze mwenye mdomo mrefu kama chiriku.
Niambieni, ni kipi kinachowasha miguu hadi kuwafikisheni huku?
Hivi wewe Mboze, siku zote huwa uchoki kumsunduga Kidege kila wakati? Mtoto wa watu mpe raha.
Warere, msilolijua litawasumbua na kuwazuzua. Mngelijua msingejisumbua kuzuazua.
Mboze, wajifanya kuzulia basi wewe, tutakusururua eh?
Chokochoko mchokorekweza yangu mimi hamtayaweza. Nasema hivi, kati yenu anayejiona mwanamke kweli na ajitokeze kikweli kweli hapa nimuonyeshe kiwiliwili.
Wajifanya una nguvu kama ndovu eh? Sio? Basi leo tutakunyoa madevu.
Hivi hamjanielewa? Hamjanisikia? Nasema hivi, pangeni laini hapa sufufu, nimuone mwenye kifua kifu, nimfua paka mandifu.
Wewe
Wewe nyinyi
siku yako moja tu na utajuta majuto ya mjukuu. Na bado.
ndio naanza eh?
Kuna nini hapa?
Sini hawa mabeladhuli vibaluli havitaki kuambiwa ukweli.
Askari, fuata. Yaani hao wasichana watatu wanadhubutu kukupiga na kuumiza wewe?
Subutu wampige nani? Hapa kwangu hawatoshi mboga, labda huyo mjinga oche usiku waliompiga hivi majuzi na kumjeruhi vibaya, lakini sio mimi Mboze wa Mkongoto, niwatie mangoto wale kama watoto.
Ala! Kumbe hawa ndio wale wasichana watatu waliomjeruhi cha usiku. Watakiona cha mtema kuni.
Utakuwa mfanya la maana.
Unataka nini kijana?
Nataka kumwona mtawala.
Sema madhumuni yako ni yapi hapa?
Risala zangu ziko kwa mtawala, wala sio messenger wake.
Kijana, unaongea ujeuri mbele ya mtawala.
Hivyo ni vishindo vya ushuzi, kamwe haviwezi pasua chupi.
Kijana, unachezea moto, utapunguza.
Ala, kumbe unataka nikupatie rushwa ndipo niruhusu kumwona mtawala? Kamwe sitozunguka mbuyu.
Kijana, jaribu piga step moja, utaona la Firauni.